Ya Baba, basi watapatwa na hali ya maono ya kuona mambo ya mbinguni, ya kuona mambo ya ufalme wa Mungu, lakini watapata ndoto. Zile ndoto zitakuwa ni njema za Mungu kusema na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hii ni ahadi ya Mungu kusema na watu kupitia ndoto. Ni ahadi ya Mungu kusema na watu kupitia maono. Ni ahadi ya Mungu kusema na watu kupitia mafunuo. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Alitoa katika Hesabu, akarudia kwa nabii, kinywa cha nabii akamtumia Yoeli kusema tena. Wakati Yusufu na Mariamu, Yesu amezaliwa, mamajusi wamekuja, halafu Herode anataka kumuua Yesu. Malaika wa Bwana alimfuata Yusufu katika ndoto, akamwambia, sikiliza, kuna mtu anataka kumuua mtoto, beba mtoto na mke wako, kimbieni, nendeni mji fulani. Wakati Yusufu ameazimia moyoni mwake kumwacha Mariamu kwa siri, kwa sababu aligundua kwamba Mariamu ni mjamzito na ule ujauzito sio wa kwake, na yeye hakuwa na taarifa zaidi ya Mariamu aliyotokewa na malaika Gabrieli wa kumweleza kwamba ujauzito utaubeba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini Yusufu mwenye mchumba hakuwa na taarifa. Alipogundua kwamba Mariamu ni mjamzito, akaazimia. Biblia inasema kwamba akaazimia moyoni mwake amwache Mariamu. Aliazimia amwache Mariamu kwa siri, kwa sababu hakutaka kumwaibisha Mariamu. Ndio maana akaazimia moyoni mwake. Biblia inasema kwamba malaika wa Bwana akamfuata kwa njia ya ndoto, akasema naye, akasema, usimwache mkeo Mariamu, kwa sababu ujauzito aliobeba si wa kimwili, bali ni kwa uwezo wa Roho Takatifu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu tokea zamani alitumia ndoto kusema na watu, alitumia ndoto kuwasiliana na watu, alitumia ndoto kufichua uovu, alitumia ndoto kufichua maasi, alitumia ndoto kufichua jambo, alitumia ndoto kuleta neema, alitumia kuleta jambo. Mungu alikuwa anasema, na ndoto ni njia kabisa ambayo Mungu mwenyewe aliichagua. Hawezi kusema na wanadamu, hawezi kusema na huduma zao, hawezi kusema na kazi zao, hawezi kusema na ndoa zao, hawezi kusema na maisha yao, hawezi kusema na uchumba bubu, hawezi kusema na uchumba mwema, hawezi kusema na huduma ambayo Mungu ameipanga miaka na miaka. Mungu alichagua ndoto enzi na enzi, yeye mwenyewe akachagua, akasema nitasema naye, akasema nitasema nanyi, akasema siku ile nitaimimina roho yangu. Anasema siku hiyo vijana wenu watapata maono, wazee wenu wataota ndoto. Inawezekana kabisa walizokuwa wanaziota sio za Bwana, lakini roho Mungu aliposhuka akasema ni wakati wa Mungu kusema na watu wake. Hatatumia ndoto kusema na wewe, hatatumia maono kusema na wewe, hatatumia mambo aliyochagua kuzungumza na maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna kundi kubwa la watu wanasikia, nimeomba sana lakini sijajibiwa, nimeomba sana lakini sijajibiwa. Lazima uelewe kwanza Mungu anakuja kujibu kwa njia gani, maana inawezekana kabisa hujui, unakazana tu kuomba nipe, nipe, na Mungu anasema nimeshakupa. Wewe unasema nipe, Bwana anasema nimeshakupa, lakini wewe uelewi kwa sababu ya hujui, unaendelea kuteseka, unang'ang'ana tu na maombi hayo hayo, unaenda miaka na miaka, tukihubiri Mungu anajibu, uelewi kwa sababu hata njia usijui, hujui Mungu anavyojibu. Inawezekana kabisa, inawezekana umepeleka ile ombi muda mrefu, lakini Bwana alikwisha kujibu. Anapojibu anataka ushukuru ili atimie. Haleluya. Wewe sikiliza, unapoenda kwa ndugu yako unamwambia niazime 5,000, akikupa 5,000 unafanyaje? Au utaendelea nipe 5,000? Sasa unapewa 5,000, anakwambia na shida, nisaidie hela ya biashara. Achukua 100,000 hii, unaishika, unaenda tena, na shida, nisaidie hela ya biashara. Bwana sio nimekupa, na shida, nisaidie hela ya biashara. Bwana unielewi, na shida, nisaidie hela ya biashara. Anaichukua, anarudisha mikono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ukipewa unataka kufanya nini? Kushukuru. Sasa wewe hujashukuru, haiwezi kutimia. Kwa sababu hujajua kwamba ni Mungu amefanya nini? Amejibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapopeleka maombi ni lazima tuelewe kwamba ombi nalolipeleka Mungu njia zake ni zipi. Bwana anasema okay, nitasema nanyi. Yaani anakuambia nitasema na wewe kwa ndoto, nitasema na wewe kwa maono, nitasema na wewe kwa mafunuo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo inawezekana unasema sijajibiwa, kumbe maombi yashafanya nini? Yameshajibiwa. Inawezekana unasema mimi sipati, kumbe itakiwa ufanye nini? Upate. Ila kwa sababu Wewe mwenyewe umeshindwa kuelewa kwamba nichukue hatua gani, na Bwana alisema atasema na wewe kwa ndoto na maono, na ndio maana shetani na yeye ameingia kazini kuchafua kila ndoto zote. Wewe always mwaka mzima ni mbaya tu, ni shida tu, ni kukimbizwa tu, ni kupigwa tu, ni kufukiwa, kuvalishwa, kufuliwa. Miaka miaka nenda rudi, wewe unaendelea kuteseka tu, miaka nenda rudi, unaendelea kuteseka. Alikuja mtu mmoja, ushuhuda huu siusahau. Aliingia kuomba juu ya jambo fulani. Haleluya. Akaomba, akamaliza. Alipomaliza usiku anajiona anakimbia. Haleluya. Lakini yuko uchi, ana nguo, anakimbia. Sasa kumbe Mungu alikuwa anamwambia, sasa ndugu yangu, omba kwa ajili ya aibu inayofuata, maana kuna aibu mbele yako. Hajui. Likaja jambo hilo, bwana we, bwana we, we bwana we, chupu chupu, imani iende na maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anasema, yeye mwenyewe anasema jambo lolote haliwezi kuwapata watumishi wangu, watoto wangu, watu wangu bila mimi Mungu kusema. Haleluya. Yaani kila kitu kinachotokea lazima Bwana afanye nini? Akiseme kwamba ndugu yangu sikiliza bwana, kuna jambo, kuna kitu. Sasa wewe ukishaelewa kwamba kumbe liko hivi, utajua namna ya kumrudia Mungu katika nini? Katika maombi, kulibadilisha lile katika ulimwengu wa roho. Lakini kama uelewi, utaenda kuganda tu. Haleluya. Alisema mtu mmoja alinifuata akaniambia, unajua mtumishi, ule mtu ni mtu fulani rafiki yangu, ananiambia mtumishi, kila nikienda naota pikipiki naibiwa. Kila nikienda naota pikipiki naibiwa. Kila nikipiani nikilala naota nimepaki mahali mtu anaiba pikipiki. Nimeweka sehemu mtu anaiba pikipiki. Nikamwambia sasa ndugu yangu, usipokaa vizuri, usipojiandaa inaenda. Haleluya. Kwa sababu inawezekana Mungu anasema lakini hamuelewi. Lakini Mungu aliahidi kwamba atatumia ndoto kusema na watu wake, atatumia ndoto kusema na wamama, atatumia ndoto kusema na wababa, atatumia ndoto kusema na vijana. Sasa inategemea watu wenyewe wanaelewa njia ambazo Mungu anatumia kujibu maombi yao, kujibu shida zao, kujibu maisha yao, wanaelewa. Inawezekana wanaendelea kuhangaika miaka na miaka kwa sababu hawaelewi, lakini jibu la Bwana lilishatoka. Anza kuchunguza leo. Using'ang'anie tu kwamba hajajibu, Bwana hajajibu, hajanisikia, sijui Mungu anielewi, sijui Mungu anatakaje. Inawezekana alishajibu, inawezekana alishakusikia, kashatengeneza na mazingira, kakupa ramani yote, nani wa kukuoa, kakupa ramani yote, utaishije, kakupa ramani yote, utafanyaje kazi ya Mungu, kakupa ramani yote, utafanikiwaje? Hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Maana ndoto zenyewe zimegawanyika katika sehemu tatu, yaani ndoto moja ya mwanadamu.